Mtazamaji wa Madora TV, kama nilivyokueleza hapo awali, bado tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali, wasanii ambao wamefika hapa kwenye msiba wa marehemu Mzee Korongo kuja kuomboleza, na hapa tupo na msanii kutoka kwenye tasnia ya maigizo na vichekesho, Mkojani. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Pole na msiba.
Asante sana.
Mkojani, licha ya kuwa umeguswa kwamba ni msanii mwenzako, ukiachilia mbali kuwa Mzee Korongo alikuwa ni msanii ambaye unafanya kazi naye pamoja kwenye tasnia, umemfahamu vipi ukitoa mbali hapo?
Mimi nimemfahamu kama msanii kwa sababu alianza kabla yangu, tukawa tunamwangalia, tunamuona. Kwa hiyo tukasema pindi nikipata nafasi nitakuja kufanya naye kazi. Nashukuru Mungu nimefanya naye kazi baadhi, kwa hiyo nimemfahamu kama msanii pia.
Nataka nifahamu kwenye kufanya naye kazi ni vitu gani ambavyo umejifunza hasa kwenye maisha yake ya sanaa?
Nilichojifunza kwanza, yule bwana ni mcheshi, alikuwa anajitoa zaidi. Yani vitu vingi bwana, unajua vitu vingi sana. Vitu vingi sana nimejifunza sababu mimi na mwezi mwisho nimefanya naye kazi, kazi yangu ambayo sijaitoa inaitwa Utu.
Okay.
Ndo ya mwisho kufanya naye mwezi huu ulioisha. Sasa da. Yani vitu vingine ndio hivyo tu, kazi ya Mungu haina makosa.
Na mara ya kwanza kupata taarifa hii ulikuwa uko wapi?
Nilikuwa niko nyumbani jana, nikaingia kwenye grupu fulani la wasanii, nikakuta taarifa imetumwa na ni grupu ambalo lina uhakika. Da, nilishindwa hadi kuendesha gari. Nilikaa kama nusu saa hivi, nikawa siamini ile taarifa, lakini ndio hivyo, baadaye taarifa zimekwenda tukaja kujua zina uhakika. Kwa hiyo pia nimezipokea kwa mshtuko sana sana.
Zinapokuwa yanatokea matukio kama haya hasa ya kupoteza wenzetu ambao tunafanya nao kazi pamoja, nini hasa ambacho huwa unajifunza wewe kwenye maisha?
Hapo linarudi katika swala la imani kwamba lazima tutakufa. Kwa hiyo ni mazingatio, anapotangulia mwanadamu mwenzio ni mazingatio kwamba tunachojifunza tuishi vizuri ili uweze kuwa ubao, yani watu wajifunze kupitia maisha yako. Hata ukiangalia clip ambazo zina trendi za Mzee Korongo unajua kabisa alikuwa mtu wa aina gani. Yani clip zote alikuwa ajivungi, akutane na star, akutane na underground, zote mwenyewe anachekesha na rap, anafanyaje. Yeah.